Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Tanzania nchini Malawi, Balozi Benedict Mashiba, na kumwomba kuimarisha mahusiano baina ya nchi zote mbili. Mazungumzo hayo yamefanyika katika makazi ya Waziri Mkuu jijini Dar es Salaam, ambapo amemwomba Balozi Mashiba kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo nchini ukiwemo Mlima Kilimanjaro, mbuga za wanyama pamoja na fursa za uwekezaji zilizopo katika sekta ya viwanda.
Mahusiano tulionayo yameimarisha sana pia hata misimamo au matakwa ya marais wetu. Tanzania, rais wetu anasisitiza sana swala la viwanda. Viwanda, unapotaja viwanda maana yake unataka kuimarisha kilimo. Kwa hiyo rasilimali tunasema malighafi zake zinatokana na kilimo. Malawi ni wazuri kwa kilimo, wanalima sana miwa na sisi tunategemea kule sukari, na sisi huku tunazalisha sana mahindi, wala wanategemea sana kupata mahindi huku. Kwa hiyo swala la msisitizo ambao Mheshimiwa Rais ameweka kipaumbele la viwanda ni moja kati ya jambo ambalo unaweza kwenda kuwaambia wana Malawi kwamba sisi tumeamua kujenga viwanda vingi, na kwa hiyo wanapotaka chakula, wanapotaka bidhaa zinapatikana Tanzania, ili tuimarishe biashara zetu. Lakini swala la uwekezaji tumelipa nafasi pia, kutoa fursa kwa Malawi kuja Tanzania kuja kuwekeza. Tunaamini wako wa Malawi wanao uwezo mkubwa, kwa hiyo ni fursa kwao kuja. Tuna ardhi ya kutosha. Tumepunguza urasimu wa upatikanaji wa ardhi na hasa kwa wawekezaji wetu.
Kwa upande wake, Balozi Mashiba amesema atahakikisha anayafanyia kazi maelekezo yote aliyopewa, ikiwa ni pamoja na kuimarisha ulinzi na usalama pamoja na kuboresha ushirikiano baina ya Tanzania na Malawi.
Kwamba hali yetu ya usalama na nchi ya Malawi inazidi kuimarika ili tuweze kufanya biashara, tukuze uchumi wetu na kwamba wa Malawi na Watanzania wote waweze kufaidika na rasilimali zetu ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Swala la usalama ni swala ambalo lina msingi, lina umuhimu mkubwa sana, na hasa ukijua kwamba Malawi na Tanzania ni nchi jirani, na tumeambiwa kwamba unaweza kuchagua rafiki, huwezi kuchagua jirani. Kwa hiyo jirani yako ni mtu ambaye mnatakiwa muwe mnaaminiana na kushirikiana kwa kila jambo, liwe zuri liwe baya, wote yote ni ya kwenu na ni vizuri mkashirikiana. Na mimi ninakwenda huko kuhakikisha kwamba hayo yote yanafanikiwa kwa kiwango kikubwa kabisa.
Pia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemuomba balozi huyo kuboresha biashara baina ya Tanzania na Malawi kwa kutumia meli mbili za mizigo za MV Ruvuma na MV Njombe alizozizindua hivi karibuni.